Kadri ambavyo siku zinazidi kusogea ndivyo ambavyo teknolojia inakuwa na vitu kubadilika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na kwa sasa hivi tunaambiwa kuna jiko ambalo lenyewe linajulikana kwa jiko janja. Unaweza kulitumia kwa kulitouch tu kama ambavyo unatouch simu yako, basi unaweza kulitumia kwa haraka zaidi. Nataka tufahamu kwamba jiko hili wazo la kutengenezwa lilikujaje, lakini pia limekuja kwa sababu ipi? Kwa sababu majiko yapo ya aina nyingi, lakini kwa nini jiko la kutouch? Mimi ni Anna Mbawala, lakini hapa niko na mkurugenzi mtendaji ambaye yeye wanahusika moja kwa moja na utengenezaji wa majiko hayo. Kaka, habari yako na hongera sana kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Atukuzo Wilson, ni mkurugenzi mtendaji wa Jicho Chanya Company, ambao ni kampuni inayodeal na teknolojia hizi mbalimbali za kuweza kupikia, ambazo ni teknolojia salama na za haraka kuliko zote zilizotangulia. Kwenye maelezo yako ya awali umeonyesha kama ungetamani kujua kwa nini tumefikaje huku. Ni kwa sababu katika teknolojia pia tunajaribu kuangalia namna gani tunatatua changamoto za teknolojia zile zilizokuwepo za awali. Majiko ya awali yalikuwa yanatumika mfano ya mkaa, ya kuni, yana athari za kiafya kwa watumiaji, lakini pia moto mwingi unapotea na hautumiki kwa lengo la kupikia kwa sababu ya joto linalopotea, moshi unaopotea na vitu kama hivyo. Lakini ina maana dunia kila siku inafikiria namna gani inaweza ikaja na teknolojia ambayo itakuwa ni haraka zaidi, salama zaidi na inaweza kuwa na ufanisi kuliko zile zilizotangulia. Katika hilo ndio mahali palipokuja wazo hili la haya majiko. Unaona majiko janja ambayo tunaita ni teknolojia ambayo kitaalamu inafahamika kama induction cooker, ambayo brandi ambayo tunaisema ni ya uhakika inaitwa Positive Cooker, ambayo ndio huwa tunadeal nayo. Ni majiko ambayo yenyewe sasa yametatua changamoto zote za awali. Jiko hilo haliwaki kama hakuna sufuria jikoni, halichomi kitu kingine zaidi ya sufuria. Yaani wakati linapika hata ukiweka karatasi au kitambaa chini ya sufuria, ukaweka pesa chini ya sufuria, chakula kitaendelea kuiva na ile karatasi haiungui, kitambaa kiungui na chakula kinaendelea kutokota juu kabisa.
We, kweli?
Utaona pale kwenye demo ya jiko hilo. Lakini pia ina maana hiyo inaondoa riski na hatari zote za mlipuko wa moto. Yale majiko mengine ya kawaida, ina maana karatasi au kitambaa ingeangukia jikoni, inaweza ikashika moto ikachoma nyumba. Lakini hapa kwenye jiko hilo hiyo hatari hamna. Ili jiko nikiweka mkono wangu nikawasha halikubali kuwaka. Lakini nikiweka sufuria linakubali, linajua hii ni sufuria. Ndio maana tukaliita jiko janja. Na hata ukiweka sufuria ndogo, linajua hii ni sufuria ndogo, moto unaishia size ya sufuria utakayoiweka. Ukiweka kubwa inaenda na ukubwa wa sufuria, tofauti na yale majiko ya zamani ambayo yalikuwa inawaka plate yote nzima hata kama umeweka kasufuria kadogo. Kwa hiyo kuna moto unaopotea pembeni. Jiko hili pia tunasema ni janja kwa sababu pia hata ukiepua sufuria tu lenyewe linajua hakuna sufuria, linajizima, na ukirudisha sufuria litaendelea. Litakaa standby kwa dakika moja likisubiria usikute labda unapunguza kitu na kurudisha. Kama hujarudisha kitu ndani ya dakika moja, linajua basi umemaliza kupika, litajizima moja kwa moja.
Kwa kifupi ni kwamba jiko ambalo linajisense lenyewe.
Kabisa kabisa kabisa.
Sawa, nataka kufahamu kwanza umeme unatumika kiasi gani? Kuna mwingine anaweza akasema kama mambo yenyewe ndo haya, ukiweka sufuria linajiwasha, ukitoa linajizima, pengine umeme unaweza ukawa unatumika mwingi zaidi. Kwenye upande huu likoje?
Ya, hilo pia haswa ndo maana unaona hata kwenye maonesho kama haya tunashiriki au kwenye makongamano kama haya, ni kwa sababu ni teknolojia ambayo imekuja na ufanisi pia kwenye kuokoa nishati. Na unaona tuko kwenye banda la REA pia, ni kwa sababu pia ni teknolojia ambayo sasa inaweza ikawatoa watu kwenye kutumia njia nyingine zote. Mfano yale majiko ya zamani ya umeme, watu wengi waliacha kabisa kupika kwa umeme kwa sababu ya gharama, wakaamua kukimbilia kwenye njia zingine za kupikia ikiwemo gesi. Lakini hii sasa teknolojia inawarudisha kwenye kupika kwa umeme, kwa sababu kwa lisaa zima jiko hili tumepima na kuthibitisha ndio unatumia wastani wa uniti moja tu kupika. Mfano maharage mpaka yanaiva, watu wengi wamezoea wananunua mkaa, lakini sisi kwenye hili jiko kwa maharage unabandika mpaka yanaiva bila hata kuwa uliyaloweka au ulifanyaje, kwa lisali moja na nusu, moja na robo mpaka na nusu, umeona almost unit moja na nusu, kama shilingi 540 una uhakika maharage yako yameiva. Na pia uzuri wa hili jiko unaweza ukaseti muda lijizime lenyewe baada ya muda fulani, kulingana na wewe unajua maharage yatachukua muda fulani kuiva, unaseti muda ule, muda ukifika basi jiko litajizima lenyewe namna hiyo. Kwa hiyo kwenye utunzaji wa nishati linatumia umeme kidogo sana, lakini pia spidi yake ya kupika, maana pia swali hilo mara nyingi watu wanauliza, usikute sasa kwa sababu linatumia umeme kidogo likawa basi linapika taratibu. Linatumia umeme kidogo lakini linapika haraka zaidi ya mara mbili ya gesi. Unaweza kuona mtumiaji ataokoa muda, Ataokoa pia gharama, ataokoa pia yani mambo mengi yanayokuja na teknolojia hii.
Na saizi ya jiko ikoje? Maana kuna mwingine anaweza akasema nahitaji la pleti moja, pleti mbili, yenyewe yako vipi?
Mpaka sasa tumeshafanikiwa kuwa na majiko ya pleti moja na ya pleti mbili ambayo ndo level ya familia nyingi pia za kwetu za uchumi wa chini na wakati, na wengi wamekuwa wakichukua hayo, ndio ambayo tumekuwa tukiyauza zaidi. Lakini tunategemea mwakani kabla ya mwezi wa 6 tutakuwa pia tumeweza kuleta na yale ambayo yanakuwa na oven, kwa sababu watu wengi pia wa familia zile ambazo kidogo za hali ya juu kidogo wanakuwa tayari anataka akitoa lile jiko lake lililokuwepo pale nyumbani, alikuwa labda analo la oven, anataka aingize ile la kwetu, lakini basi pia aendelee kupata huduma ya oven. Kwa hiyo hizo tutakuwa nazo pia mwakani. Ndio.
Vipi kwenye upande wa uimara wa jiko?
Ya, swala msingi sana. Hii teknolojia, maana watu wengi pia wanakuwa na hofu kama hiyo kwamba teknolojia mpya usije ikawa ikatokea labda jiko likiharibika ndo naweka store halitumiki tena, au labda usikute linaharibika haraka. Kwanza kabisa hii brand inayoitwa Positive Cooker, mimi nifanya hii biashara kwa miaka kadhaa, nimekuja kutulia kwenye hiyo brand kwa sababu ndo nimeona ninapata amani, kwa sababu haina changamoto za kuharibika haribika. Kwanza pia mzalishaji mwenyewe amejiamini. Mzalishaji anatoa warranty ya mwaka mzima kwa jiko la pleti moja, lakini pia anatoa warranty ya miaka miwili kwa jiko la pleti mbili. Ina maana kwanza ukiona mzalishaji anakupa warranty ya muda wote huo, lazima anajiamini kwenye ubora wa bidhaa yake. Lakini kitu kingine pia tukahakikisha upatikanaji wa spare parts zake zote. Ni jiko ambalo hata ikitokea limepata shida baada ya miaka mingapi, usiweke store, wasiliana na sisi, spare zote zinapatikana, utabadilishiwa, utaenda kufurahia jiko lako.
Mwanzo umezungumzia hapa swala la ukiweka sufuria linawaka, ukitoa lina sense kwamba hapa sufuria imetolewa. Pengine kuna uchaguzi wa aina ya vyakula vya kupika kwenye jiko hilo?
Hapana, jiko ile linapika chakula chochote, vyakula vyote, na hata tuna video mbalimbali ziko kwenye mtandao, kwenye website kwenye YouTube channel yetu ambazo wateja wetu wakielezea wanavyopika vyakula mbalimbali. Lakini kitu tu ambacho inaweza ikawa labda inachagua kidogo, lakini ni swala la elimu, ni kwenye aina ya sufuria inayotumika. Kwa sababu teknolojia inayotumika kwenye jiko hili ni teknolojia inayotumia sumaku kupitisha moto wake. Na hicho ndo kinachofanya ile jiko lijue hii ni sufuria, hii sio sufuria. Hapa imetolewa, hapa imerudishwa. Iliyowekwa ni ndogo, iliyowekwa ni kubwa, ili moto uendane kulingana na sufuria uliyoiweka. Na hiyo inafanya pia spidi iwe kubwa zaidi ya kupika, kwa sababu hili jiko tofauti na majiko yale ya zamani. Yale ya zamani yalikuwa yanachoma chombo, afu chombo ndo kiivishe kilichoko ndani. Hii yenyewe haifanyi hivyo, yenyewe inashika chombo, inatengeneza joto ndani ya chombo. Ndio maana hata maji yakiwa yanatokota unaweza ukashika ile sufuria kwa juu na wala hamna moto. Moto unaenda kwenye kitako na kile kilichoko ndani. Kwa maana hiyo, ili sasa kupata hizo sifa zote na lisichome vitu vingine zaidi ya sufuria, inahitaji tu sufuria yoyote ambayo ina asili ya kukubali kushikwa na sumaku. Kwa hiyo tunaambia wateja wetu, nenda kachukua sumaku, jaribisha kwenye sufuria zako, ile itakayokubali kunasa sumaku, mradi kitako kiko flat, inakubalika kwenye hilo jiko na jiko litatambua hiyo ni sufuria. Ukiweka mkono wako, kwa sababu mkono wako haushiki na sumaku, linajua hii sio sufuria na haliwezi kuwaka. Hivyo hivyo nikiweka pesa, nikiweka karatasi, nikiweka chupa. Kwa hiyo ndio usalama wake pia ulipo hapo.
Kwa hizo sufuria za kawaida watu ambazo wanapikia, ukiachana na hizi za kisasa ambazo zimeingia sasa hivi, ni vigumu kutumia jiko la aina hii.
Za kawaida zinatumika, ila mradi tu iwe na sifa hiyo ya usumaku ya. Lakini kwa hiyo kuna ambazo hata wakifika kwenye ofisi zetu wataona tunazo za bei rahisi sana ambazo zinaonekana hizo za kawaida, lakini tulichofanya tumeangalia, je, sifa zake zinakubaliana na jiko hili, basi tukawa nazo. Kwa sababu pia watu wengi walikuwa wanapata changamoto ya kuzipata, kwa sababu kwenye maduka mengi wanauza sufuria za aluminium, ambazo aluminium pia hata wataalamu wanasema zina athari ya kiafya kwa muda mrefu, kwa sababu ile aluminium inaingia baadaye kwenye chakula na vitu kama hivyo. Lakini sisi sasa watu wengi walikuwa wananunua hizo kwa sababu ndo zinapatikana, lakini sasa hivi zimeanza kupatikana pia na hizo ambazo ni za zinazokubali kwenye jiko janja, na sisi pia tunakuwa nazo za bei mbalimbali, mpaka zile ambazo hazishiki uchafu, ukipika chochote kile chakula kinaendelea kuiva na hakinasi kwenye sufuria zile za non stick. Kwa hiyo mtu anaweza akatutembelea akaona na kuweza kufanya machaguo yake.
Kwa faida ya mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi, kwenye hiyo mikoa mitano ambayo mpo ni ipi, na vipi kwa wale ambao wako nje ya hiyo mikoa mitano ambayo mmeifikia tayari?
Mikoa mitano ambayo tupo kwa sasa, tuko Arusha, ndio makao makuu ya ofisi zetu, lakini pia tuna branch kubwa ambayo iko Dar es Salaam.
ambapo ni pale Makumbusho stendi. Wengi wakipita kwenye daladala pale wanaona kuna mahali pameandikwa Jiko Janja. Ukiona tu hiyo ujue ndio ofisi zetu zilipo pale kwenye ghorofa ya stendi pale. Lakini pia tuko Dodoma, makao makuu ya nchi yetu. Lakini pia tupo Mwanza pamoja na Mbeya. Na mikoa tofauti na hiyo, mtu anaweza kuwasiliana na sisi pia, mzigo unaweza kumfikia popote pale alipo. Sasa hivi dunia imeshakuwa kijiji na we can easily tunaweza kuconnect tu popote alipo, tukajua tunamtumiaje na akapata jiko lake. Na pia ni fursa kwa watu ambao wako kwenye hayo maeneo, wanaweza kuwasiliana na sisi, wanaweza kuwa mawakala wa kutuuzia pia majiko kwenye hayo maeneo mengine.
Mnapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii, kwenye simu ya mkononi?
Kwenye simu ya mkononi unaweza ukapiga 0745 122 229, 0745 122 229, au namba ya Dar es Salaam. Na sitataja za ofisi zote kwa sababu ya muda, lakini nitaje pia na ya Dar es Salaam ambayo ni 0679 22 2923, 0679 22 2923. Na endapo mtu atataka atumie pia video au picha za Jiko Janja kwenye WhatsApp, anaweza pia akatumia message kwenye namba hii, ni maalumu ya WhatsApp tu, namba 0788 1980 80, 0788 1980 80. Hapo utapata. Lakini pia ukiingia kwenye Instagram ukiandika tu Positive Cooker kama hivyo inavyoonekana kwenye jiko hapo, Positive Cooker, ataweza kupata Instagram page yetu ambayo ina taarifa zote za muhimu. Hata akiandika Jiko Janja, kuna Jiko Janja Dizim, kuna Jiko Janja Dom, kuna pia atapata, lakini ile Positive Cooker ndio main account ambayo ina taarifa nyingi za msingi.
Asante sana.
Kwenye YouTube pia akiandika Jiko Janja zipo za kuja tu video zetu.
Nikushukuru sana. Una chochote cha kumalizia cha kuongea na watazamaji wa Tanzania ambao wanakutazama sasa hivi?
Nachoweza kuwaambia ni kwamba kama ambavyo tuko kwenye mjadala wa kitaifa kuhusiana na nishati safi. Jana mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kutuanzishia huu mchakato vizuri sana, na ameonyesha nia ya dhati ya kuhakikisha kweli anawatoa Watanzania kwenye kuweza kutumia nishati ambazo zinaathiri afya zao. Tunasema, na hata mwenyewe alisema kwamba sasa anatoka kwenye kumtua, pamoja na mchakato wa kumtua mama ndoo kichwani, sasa hivi anamtua tena mama kuni kichwani. Na katika kumtua mama kuni kichwani ni kwamba wale ambao umeme umewafikia manyumbani kwao, sisi tulioko mijini ambao tuna wazazi wetu wako vijijini, pia badala ya mama kuendelea kuhangaika kupuliza moshi kuni kule kuweza kupata kuchemsha chai, mpelekee zawadi ya Jiko Janja, mpelekee zawadi ya Jiko Janja, apike kijanja, aondokane na hizo haso. Lakini pia atumie ule umeme kwa tija zaidi. Sio tu umeme, sio kazi yake, sio mwanga tu wa kuangalia TV, ongeza pia kwa kusaidia na vitu vingine hapo nyumbani. Kwa hiyo mojawapo pia ni kuweza kunufaika nao kwa kupika kijanja na Jiko Janja.
Haya, nikushukuru sana.
Asante.
Kijanja zaidi.
Kijanja zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.